Tuna malengo mawili mpaka tumekuja chuoni kwenu hapa. Hivi vyuo ni tutatembelea vyuo ni zaidi ya 10, tunategemea hivyo. Tumeanza Microtech pale Magomeni, leo tumekuja hapa Karume, chuo cha Karume. Kwa hiyo hii ni siku ya pili au chuo cha pili. Kama ratibu tuna malengo ya kuwa tunakaa na vijana, kubadilishana mawazo, lakini pia kuwapa kile ambacho tunatakiwa tuwape. Ikiwemo kuwashajiisha vijana kujiajiri kwenye masuala ya vikundi. Kuna program mbalimbali ya kijamii ambayo kama ya U-Report, ili vijana wanapata taarifa mbalimbali za masuala ya kiafya, kielimu, kimaendeleo ya kijana kwa ujumla. Ni wajibu wetu. Labda kama mlikuwa mtuoni sana kwenye kuja vioni, lakini mujue sasa hivi ndo tutakuwa tunakuja zaidi, na hiyo ni moja ya malengo yetu, kuwafikia vijana wote. Programu hii ambayo tumekuja hapa leo ni kupitia kampeni yetu ambayo inajulikana kama Amka Kijana. Tayari tumeshaenda kwenye shehia mbalimbali ndani huko vijijini, mitaani, mitaa mbalimbali kwa wale vijana ambao wako nje ya vyuo au shule. Lakini kama nilivyosema kwa sisi ni waratibu wa maendeleo ya vijana, vijana wote waliokuwa nje na waliokuwa ndani. Kwa hiyo watu ambao wako nje ya chuo tayari tumeshawafikia, tunashukuru. Kuna shehia nyingi tu tumezitembelea, lakini sasa tunakuja vyuoni. Sasa vyuoni pia ni wanahitaji kitu ambacho tumewapa wale ambao wako nje.
Tunakuwa tunawapa vijana elimu ya mafunzo ya namna gani ya kuweza kujiajiri, na pia tunapeleka katika, zinatokea fursa nyingi tu ambazo vijana wao kama wao wanatakiwa wazipate. Tunahamasisha, kuna fursa za mikopo ambayo tunakuwa kama wizara tunawasaidia vijana kupata, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya sasa hivi kutokana na kwamba Mheshimiwa Rais amesema kwamba sio kila wizara iwe inatoa mikopo, kila wizara mikopo, na ukuja wewe kijana wizara ya vijana tunakupa mkopo, na kwenda uwezeshaji unapewa mkopo, na kwenda koti unakuwa hujulikani, kumbe kijana wewe unaweza ukapokea mikopo zaidi ya mitano na usiweze uka huna ulichokifanya. Kwa hiyo kwamba ameliona hilo akasema kwamba yani fursa zote za mikopo iwepo katika wizara ya uwezeshaji tayari. Lakini kwa hiyo wizara zote ambazo wao na watu wao, kama sisi tunashughulika na vijana, kwa hiyo sisi kwa vijana wetu tunakuwa tunapeleka kule. Kwa hiyo unaweza ukaenda wewe moja kwa moja kule uwezeshaji ukapatia fursa za mikopo, lakini kutokana na taratibu ambazo zimewekwa tayari. Lakini au unaona nini, unaweza kaja hata wizarani kwetu tukakupa hizo namna ya kuweza kujiunga.
Ambapo kwa sera ya vijana inasema kijana ni mtu yoyote kuanzia miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo kuna hizo fedha jamani, kuna hizo fedha zimepelekwa, zinawekwa kwenye mfuko wa uwezeshaji, wizara ya uwezeshaji, lakini kuna SMIDA. Yote inasaidia vijana katika kujiendeleza kwenye ujasiriamali. Lakini pia kuna concept au perception, vijana wengi wanahisi ujasiriamali ni lazima uende hapa ZTBI ukafundishwa jinsi ya kutengeneza usarifu wa mazao, sijui leo utengeneze nyanya tu. Hapana. Unaweza ukawa ICT lakini mjasiriamali na ukapewa mkopo. Uka mshoni lakini mjasiriamali ukapewa mkopo. Sijui wapambaji ukapewa mkopo. Mambo ya engineer pia ukapewa mkopo. Kuna watu wanatengeneza wenyewe, wanafungua wenyewe watu zao za masuala ya engineer, wanatengeneza vitu mbalimbali. Ni haki yako kijana kupatiwa mkopo, zile fedha kwa ajili ya kuinua wananchi kiuchumi ikiwemo vijana.
Mimi nilikuwa nina swali kwa faida wote hao. Katika swala la mtaji mlizungumzia kuwa mnaweza mkatuunganisha na bodi ambayo inahusiana na masuala ya mikopo. Lakini je, kuna baadhi ya changamoto zipo ambazo kwa mfano ukiachia masuala ya elimu, unaenda kuhitaji mkopo benki, watahitaji kitu as a bond, mfano nyumba au kitu chochote ambacho labda kitakidhi ile fedha ambayo. Sasa kwa mfano mimi nahitaji mkopo, lakini hicho kitu ambacho kitanifanya mimi nipe huo mkopo sina. Nyinyi kama idara mnatusaidia vipi kuhusu swala hilo?
Ni fedha za Mheshimiwa Rais kawapa vijana, kuwainua vijana. Kwa hiyo kitu ambacho kitakupa wewe mkopo, je, ile biashara mtaweza kurudisha? Na unachopewa mfano milioni 10, unarudisha hiyo milioni 10. Wala huweki nyumba, wala ni vijana wenyewe nyumba ukaipata wapi? Ushafahamu, hamna mambo ya bondi mkopo huu. Ila ile program huwezi kusema labda tutauza makwatu tunaomba milioni 10, hampewi. Kwa hiyo inaangaliwa ile biashara mliopeleka, au labda wenyewe pengine sengine mmeanzisha, mshaeka banda kuku tu, mnahitaji labda nini mkopo wa milioni 6 mweke kuku, mnajulikana kwa kuku watarudisha. Wanapima tu, kuna watu wanapima, je, mtaweza kurudisha? Sababu watu wengine, kila mtu anataka mkopo sasa hivi, kila mtu, lakini ile biashara anayotaka yeye hawezi kurudisha ile fedha kwa muda ambao umewekwa, sababu ili urudishe hapo mwingine, na hamna riba kama tulivyosema. Ushafahamu? Kwa hiyo sio mambo ya bond. Tumeona Mheshimiwa Rais kaona tatizo hilo kwamba mabenki na kwa shida kwa kijana kukopa.
Papo kwa Papo ni nini? Yaani Papo kwa Papo ni program ambayo inampa nafasi kijana yule ambaye amejiunga na U-Report kuweza kujibu kuuliza maswali kwa wataalamu pia na kupata majibu ya hapo kwa hapo. Kwa mfano, tumefanya kama mara tatu ambapo zote ilikuwa ni masuala ya HIV AIDS na pamoja na SRH, sexual reproductive health. Kwa hiyo vijana walipata kuulizia masuala yote yanayohusiana na masuala ya HIV pamoja na masuala ya SRH kupitia wataalamu wa afya. Kwa hiyo tunakuwa tunawakusanya wataalamu kutoka labda Wizara ya Afya ambao wanatoka hospitali tofauti. Yaani kifupi tunachukua wale watu ambao wanaijua ile taaluma, kwa sababu wao ndo zaidi wanaweza kuelezea zaidi lile tatizo labda ambalo unataka kulijua, ule ufafanuzi ambao unataka kupata kutoka kwao.
Kuna baadhi ya vitu Mheshimiwa Rais tunavyovielezea, basi nyinyi ndio mnatakiwa moyo wa mabalozi wakubwa wa kulisimamia hili. Hii U-Report kama alivyosema kwenye masuala ya kiafya, kwenye masuala ya kimahusiano, wengi hapa wamecheka baada ya kusikia masuala ya kimahusiano. Ndio, lazima tuingie kule kwa sababu mara nyingi hata sasa hivi serikali imeona changamoto nyingi ambayo inatokea, watu wanajinyonga, ule unakuwa ni msongo wa mawazo. Sisi tumefahamiana, tunaenda kukutoa kule kunako msongo wa mawazo, kwa sababu yeye ama hii program itakupa sasa njia gani sahihi ambayo unatakiwa utumie. Na haya yote yanaletwa kwetu sisi vijana kwa sababu tunaonekana vijana wingi, si Zanzibar wala si Tanzania, nchi zote tuna hengi hengi, hatuko sawa. Ama serikali zetu za katika hizi nchi yetu zinatuandalia misingi mizuri ambayo kama vijana tunatakiwa tukagonge. Si tumefahamiana? Na wote wenzetu huko nje kwenye masuala ya manini ya siasa, sijui uvutaji bange, madegani, tunatumika sisi vijana. Kwa hiyo tunaondolewa katika kundi lile, tunawekwa katika kundi sahihi ambayo kila elimu manake tutaikuta.
Leo tumepata mafunzo kupitia Wizara ya Habari, kupitia Idara ya Vijana na Maendeleo, ambapo wamekuja hapa katika chuo chetu cha Taasisi ya Karume kutupa mafunzo hayo. Mimi binafsi nimefaidika na nitakuwa balozi kwa wanafunzi wenzangu, lakini pia kwa watu wa nje. Vitu vingi tumejifunza, lakini zaidi tumeeleweshwa zaidi kwenye masuala ya kujiunga na vikundi kama wanafunzi, to create vikundi kwa ajili ya kutengeneza biashara na vitu vingine ili tujikwamue kimaisha, kwa sababu tukiangalia kwenye maisha sasa hivi watu wengi tunapomaliza chuo tunabaki tu nyumbani tunakaa. Kwa hiyo kupitia hii idara leo tumepata vitu ambavyo tumejifunza kwamba tukitoka hapa chuoni tunatakiwa tutoke kama watu wa aina gani. Lazima tuwe na idea ya kufanya vitu ili tusiende tukahangaika kule tunapokuwepo kwenye mazingira ya kijamii zaidi. Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu ni kwamba kwa hichi ambacho tumefunzwa leo tuwe na umoja na tuamue kufanya hili kwa vikundi kama ambavyo wao wametuelewesha kufanya hili kwa mfumo wa vikundi, na itatusaidia zaidi. Na kama tutafanya umoja na tutaamua kulifanya hili, basi itakuwa ni nzuri kwa maisha yetu, lakini pia tutakuwa tumeisaidia serikali yetu na tutaendeleza nchi yetu kwa uchumi zaidi.
U-Report ni platform ambayo ipo hususan kwa vijana ambao tunapata fursa ya kuelezea changamoto, pia kupatiwa elimu ya masuala mbalimbali ikiwemo ukimwi, mambo ya corona na mambo mingi ambayo yanahusiana na jamii, na kutuweka hususan vijana kuwa katika mstari wa mbele, na pia tunapata manufaa ndani yake hasa kutokana na uchumi wetu wa blue. Juu ya hivyo tunashukuru zaidi U-Report kwa kuweza leo kutuunganisha na kwa watu wamoja, na pia tunaahidi tutashajihisha hususan vijana wetu ambao wapo katika taasisi hii, na tutakuwa ni mabalozi wazuri katika kufikisha hili kwa vijana, na tunaahidi hilo kwamba vijana wengi sasa hivi watajiunga na tutapata kutoa sauti zetu hasa U-Report ambazo zitafikia kwa viongozi husika. Na pia kwa kumalizia, tunawashukuru U-Report kwa kufika hapa na tunaahidi tutakuwa nao sambamba.
Tunatambua kwamba kuna changamoto nyingi zinawakabili vijana baada ya kumaliza masomo yao, hasa katika kuanzisha miradi yao au biashara yoyote, na tatizo kuu ni swala la kipato au mtaji. Lakini tunashukuru idara ya vijana imekuja kutueleza namna gani tutaweza kupata mafunzo ya ile biashara ambayo tunahitaji kuipata, au vipi tutapata mtaji wa kuendeleza ile biashara yetu. Na kama vijana nazidi kuwasaidisha kwamba Endapo utakuwa una mbinu yoyote unataka kuifanya au biashara yoyote unataka kuifanya, basi idara ya vijana ipo kwa ajili ya kutusaidia sisi vipi tunaweza kupambana ili kuweza kufikia malengo, na wanaweza kutusaidia suala la mikopo, kwani hakuna biashara yoyote inayoweza kwenda bila kuwa na fedha. Hivyo basi, endapo utakuwa unahitaji hilo jambo, basi idara ya vijana ipo na itatusaidia katika kutimiza malengo yetu. Wanafunzi wenzangu ambao tayari wamemaliza chuo lakini mpaka sasa hawajapata bahati ya kuajiriwa, wasivunjike moyo, kwani tunajua wanafunzi tunasoma wengi na kila anayesoma ana ndoto ya kuajiriwa. Hivyo basi, kama umesomea kitu, una skills fulani, ifanyie kazi ile skills, na ile ile skills ambayo umeipata chuoni, basi naamini itakufaidisha weye kuanzisha mtaji na kufanya biashara yoyote ambayo itakuingizia wewe kipato chako cha kila siku.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.